Mpaka huyu msichana amebeba mimba ya pasta na wewe unataka warudiane. Hiyo hata kama ni wewe unaweza kubali kitu kama hiyo?
Naomba tu msamaha.
Ma'am,
Kwa niaba ya Sandra nasema tu msamaha.
kukusamea nimekusamea. Nimewasamea vizuri tena kwa sababu mimi na roho safi.
Basi naomba tu basi nisomeshe mtoto wangu. Nisomeshe tu huyu mmoja wa high school.
Lakini kurudiana na Sandra siwezi, hiyo ni jambo la kwanza.
Tafadhali nisomeshe tu ule wa high school.
Jambo la pili, watoto wewe ndio unajua vile utawasomesha.
Wewe ndio ulikuwa tegemeo langu Omondi.
Ulikuwa unataka msamaha, nimekusamehea.
Nilikuwa
Hizi ni nini? Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Manguo? Hizi ni nguo zako na za mama?
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi zote.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Nani amekwambia kufua? Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mama ndo amekwambia ufue.
Eh.
Una defend. Weka hapo na malizana na
Sandra.
Kanisa yako. Kanisa yangu. Hoja wewe simama hapo, simama hapo. Sivyo baba. Nenda malizana na wewe.
Bwana.
Kanisa yangu. Sivyo. Kwa nini nimekutoa?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku ingine njema sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa hivi tumepatana kwa pamoja, tuko kwa hii meeting ya Omondi ambayo haikuwa imekamilika. Tunajaribu kung'ang'ana nayo ili tuweze kujua mali tunaimalizia. Nashukuru hapa tuko na daktari, tuko na Omondi, tuko na Mama Sandra. Mwisho tukiachana na Mama Sandra na Sandra tulikuwa tumezungumza kuhusu kurudisha vitu za Omondi. Naona hapa amefika na naona kuna bahasha ambayo wako nayo kwa mkono. Natumai kwamba ni vitu za Omondi, lakini ilikuwa wakuja na Sandra, sijaona Sandra kama amefika, ataweza kutuelezea Sandra ako wapi. Ya Omondi, uko aje bro?
Siko salama, Binai, vile unaniona hivi, bado sijaridhika moyoni. Ndio.
Mambo itakuwa sawa bro.
Hopefully. Naomba tu mambo ikuwe sawa. Ndio.
Daktari uko aje?
Yes, mimi niko mzima. Namshukuru Mungu ni siku nyingine. Unajua yeye ndio kila kitu. Na yeye ndio sisi tunategemea. Unajua akituamsha hivi tupatane tena, tunamrudishia yeye shukurani. Mimi nimefika hapa leo tena sababu unajua mara tukiwa na huyu mama na familia, vile walikuwa wameongea na vile madharau ambao walikuwa wamenionyesha, mimi nilitaka tu niwaonyeshe mimi ni nani. Unajua ndio mimi ndio tulikuwa mara ya kwanza kupatana na huyu mama, na mimi nilikuwa nimemuita tuongee tu kwa amani kama wazazi, ili tujue vile huyu kijana anasaidika. Na unajua ilikuwa tu ni mambo ya kuongea kama mzazi. Hao watoto ni wetu. Na ilifaa tuongee tu hivi na hivi na hivi, na watoto wamekosea, na tujue vile tunarekebisha. Lakini mama vile alikuwa ananiongelesha na huyo msichana, mimi nikasirisha sana. Na nadhani vile aliongea na tukamaliza, nadhani ametimiza yale ambayo tulikubaliana, sababu sijakuja hapa tena mama tuanze kusumbuana. Nadhani hiyo umenisikia.
Habari yako Mama Sandra?
Mzuri.
Uko salama?
Tuko wazima.
Asante sana kufika Mama Sandra.
Yes.
Okay, mwisho tukimalizana, ulikuwa unajua vitu zenye ulitumwa kwenda kuchukua na daktari. Natumai ni vitu zenye umebeba, si ndio?
Nimebeba. Hata pesa ya mahari ilibidi nikope nijaze. Nilisha deposit asubuhi.
Ulisha deposit. Omondi, ulipata pesa?
Pesa ndio niliona asubuhi, ndio, lakini mali yangu yote bado haijarudi. Ndio.
Okay, sawa sawa. Sasa madhe, mbona hujakuja na Sandra?
Sandra ni mgonjwa kwa sababu ya yale yenye alitokea na hiyo mimba. Ako hospitali amelazwa.
Oh, ako hospitali amelazwa.
Amelazwa sasa, hata nafikiria vile nitapata pesa ya kwenda kushughulikia hiyo matibabu yake. Ndio.
Kwa hivyo shida ilikuwa ni mimba ama ni nini? Hebu tuelezee vizuri tu.
Najua yale mambo yamefanyika yamekuwa mengi, na mtu akiwa hiyo hali yenye Sandra ako, lazima inakuwa na madhara mengine. Kwa hivyo hiyo mambo yote imetokana na hata alikuwa inaenda kuwa na miscarriage. Sasa ako kwa daktari.
Kushua Sandra pretend.
Pastor amekuja kumuona? Amekuja hospitali?
Sijampigia.
Sijampigia.
Hata
Hajui kama Sandra yuko sawa.
Kusema ukweli saa hii sitaki kuongelesha mtu yoyote.
Na ungemwambia kwa sababu mimba ni yake.
Nataka tu akili zetu zitulie. Mungu atatusaidia vile tutafanya. Kwa saa hizi mimi mwenyewe sitaki mambo mengi. Ndio.
So hapo kwa bahasha vitu gani zingine zenye umeletea Omondi zake zenye alikuwa anataka? Kwa sababu unasema pesa umeshatumana kwa akaunti yake.
Hii ni ATM.
Pesa ilitumwa ngapi bro?
Pesa ilituma ilikamilika yote, 1 million.
Okay.
Ndio.
Hii ni ATM yake.
Sawa sawa. Oh, hii ni ATM yake.
Nilipewa na Sandra.
Ulipewa na Sandra.
Ndio.
Sio wewe ulikuwa nayo?
Hapana, Sandra alikuwa nayo, akanielezea ni ile sijui au kuwa na emergency account in case kutokee shida.
Naona sasa. Hata mimi mwenyewe nashtuka.
Unashtuka nini bro?
Kwani ATM, hii ATM najua nilikuwa siku hata najua Nilikuwa nimeiweka play safe.
Huku unajua kama haiko?
Hata sikuwa najua pale iko.
Oh. Yaani ndio umejua saa hizi kwamba haikuwa?
Sasa ndio najua, imagine. Na pale nilikuwa nimeiweka najua iko sawa, iko play safe. Sasa nashtuka sana.
Au kujaribu kuangalia mambo hii venye imefanyika yote bro.
Pale niliweka ilikuwa sawa, nilijua kuna mtu anaweza aguza. Tunajua ilikuwa emergency, ilikuwa inatumika kama emergency.
Angalia kama majina ni yako ndugu yangu.
Ni yangu yote. Ndio. Hata siamini. Yaani Sandra mpaka hii ATM kadi yangu anaweza chukua, lakini ni bahati tu, ni Mungu. Unajua kwa nini? Kama ange access ningeletewa notification. Ndio.
So hako access.
Hako access.
Hajui pin.
Hajui pin. Lakini sasa angechukua imsaidia na nini sasa? Kitu kama hii. Mimi ni mwanamke mgani nilikaa naye?
Mama umekuja na kila kitu, sababu kuna vitu zote ambaye nilikuambia ambaye mnajua sio yenyu na sio mkupata kwa njia halali. Chochote ambayo unajua inahusikana na huyu kijana nilikuwa nimekuambia ukuje nayo, na nimekuambia vile nimekuambia leo sitaki tusumbuane, sababu naona mnanifanyia mchezo. Sasa nimeamua nikuwe serious kabisa ili nimalizie huyu kijana hii mambo yake, naye yako na shughuli mingi sababu biashara yake huko, ulisema huko na biashara Nakuru?
Niko na biashara Nakuru.
Biashara yake huko Nakuru imesimama, na mimi leo nimetaka ikuwe final. Mambo yote vitu ambayo ni ya huyu kijana nataka yote. Nadhani umebeba yote.
Mimi daktari, hata mimi penye imefikia sitaki kusumbuana. Nataka tu amani peke yake. Na hii bahasha iko na barua mpaka za shamba. Kila kitu chochote chenye ni chake kiko hapa.
Barua ya shamba ya wapi?
Nakuru.
Nakuru.
Ndio.
Bro, kwani uko na title deed ya Nakuru?
Nilikuwa nayo. Nilikuwa nimeiweka vizuri. Pale nilikuwa nimeweka hii ATM card ndo nilikuwa nimeiweka.
Kwani sasa huko unajua bro kama unaisha aje kwa nyumba bro?
Si ati naishi kwa nyumba, mimi ni mtu wa biashara nje. Sasa okay. Kwa nyumba yangu pale hivyo naingianga once in a while. Pale nimeweka vitu zangu najua ziko safe. Sasa ndapata ile time ya kwenda kuconfirm.
Kwa hivyo kwa hii meeting ulikuwa unajua hizi vitu ziko safe?
Nilikuwa najua kila kitu iko safe. Hata nashtuka sana kuziona.
Daktari, kuliendaje?
Unajua watu kama vile nilikuwa nimewaambia, hawa watu niliona nikifanya nao mchezo hii mali itapotea, na ilikuwa iende kabisa, sababu huyu kijana hata hii vitu zikichukuliwa hakuwa anajielewa na hata ajui chochote, sababu huyu kijana alikuwa amefungwa na mali yake mingi sana ilikuwa iporwe bila yeye kujua. Na ndio maana nikaamua hawa watu niwafanyie kitu ambaye hawataisahau. Na niliona nikifanya nao mchezo, naona kwa vile kwanza unajua walinidharau kitu ya kwanza. Na hata saa hii mama akilia akisema kwamba mtoto ako hospitali nini, unajua mama, hii mambo ni nyinyi wenyewe mlijitakia, sababu hii ni vitu ambayo mlifanya kwa makusudi, ni vitu ambayo mlikuwa mnafanya mkijua. Unajua kila kitu huwa inakuwa na madhara yake, unadhani unajua hivyo, si ndio? Ni wewe naongelesha mama.
Mimi nimerudisha hizi vitu, na kwa saa hizi daktari, mimi sitaki mambo mengi. Nimepatia Omondi vitu zake, nafikiria zote ziko hapo ndani. Hakuna chochote chenye nimebakia nacho. Sina chochote.
Hii vitu nataka uelezee tu kijana mlikuwa mmemfanya nini ndio hii vitu akichukua hakukuwa anajua. Hii vitu mkichukua hakukuwa anaelewa, na hata hakuna kitu chochote ambacho unajua alikuwa anaingia tu kwa nyumba anaona kila kitu iko sawa. Nataka umuelezee tu ni nini mlimfanyia, sababu yeye pia mwenyewe ajue, na vile mlikuwa mmemfunga upande wa uzazi, asiweze kupata mtoto, asiweze kupendwa na mwanamke yoyote nje.
Nataka tu umwambie funguka kila kitu, nataka umwambie tu mambo yote, sababu umekuja umesema kwamba umebadilika. Unajua kubadilika mpaka uconfess mambo yote kisha utubu. Nataka tu uelezee yeye mambo yote ambayo mmemtendea, maovu yote ambayo mmemtendea.
Mimi niliconfess ile siku na saa hizi Omondi mimi ninasema tu tumemfungua. Tumemfungua tu na neno, tulikuwa tumemfunga.
Before tu uendelee ma'am. Before confess, kama si daktari unge confess ma'am.
Unajua tuliona maybe unaweza fika mahali uanze kuangaisha Sandra juu ya wanawake wengine. Na pia hatukutaka uzae watoto huko nje juu italeta shida kwa ndoa yenu.
Na yeye mbona kuna mtoto nje?
Mimi hapo sasa sitajua, mimi nilijua mimba ni yako. Nilijua mimba ni ya Omondi.
Na mama, nikuulize, wakati huyu msichana wako amekuwa na mahusiano na pasta, wewe hukukuwa unajua hii mambo ama wewe ulikuwa unafikiria nini?
Mimi nilikuwa najua tu huyo ni mchungaji na walikuwa wanakuja tunaomba tu pamoja.
Wewe hukuwa unajua mambo na mahusiano, nataka ufunguke leo huku.
Mimi nimefunguka mahusiano na mchungaji sikuwa najua.
Na wakati ulijua hii mambo ulichukulia hatua gani?
Okay, kwa upande mwingine pia nilitaka kulaumu, nikaona kwamba Omondi ndiye ako na shida. Lakini all in all, hii mambo mi nataka tumalize kwa amani.
Kuna swali yenye umeulizwa hapa madhe, hizo vitu mlifanya aje ndio mkaweza kuzipata, Omondi akakosa kujua kama hizo vitu haziko kwa nyumba ama ziko. Kwa sababu Omondi anasema alikuwa anajua hizo vitu ziko kwa nyumba, hata ameshtuka saa hizi kuona pia mlikuwa nazo.
Kuna vile tulikuwa tumekamata akili yake. Tulikuwa tumemfunika, sasa hata angeweza ona, hata kama mtu angemueleza, hangeweza kubalia. Kwa sababu alikuwa ametuamini sana. Sasa kuna vile tulikuwa tumekamata anga zake. Ndio.
So hata kuchukua hizi vitu angeelewa kama ziko kwa nyumba ama ziko.
Angeelewa na wala angejua. Ndio.
Hey.
Na wewe kama mzazi mama, ukifanyia kijana kama huyu, sababu huyu kijana kulingana na vile nimeona kwa darubini zangu, huyu kijana alikuwa mtu wa moyo mzuri na ni mtu ambaye amesimama na hiyo boma yako. Naona vitu mingi sana, ni kijana ambaye amepigania sana hiyo boma na alijitolea kwa moyo moja, sababu aliwachukua kama wazazi. Yeah, alichukua wewe na hiyo boma mzima, na yeye ndiye alisimama kama kijana kwa hiyo boma. Wewe wakati mlikuwa mnamtendea haya mambo, wewe ulikuwa unafikiria nini kwa akili yako?
Unajua daktari, saa nyingine ukuwa tu ni tamaa na ile wivu.
Ngoja tu mama nikuulize tu swali tafadhali tu. Naomba tu nikuulize tu swali. Najua leo umekuja kwa upole, huko na kiburi ulikuwa nayo last time. Shamba ya nyumba yangu, title deed mlichukua. Title deed tena ya shamba yangu ya Nakuru. Ilikuwa iwasaidie nani? Mlikuwa mnataka tu kuniangamiza kabisa. Na vile niliwasaidia, ni nini mlikuwa mnakosa? Unajua mimi nalia kwa uchungu sana. ATM card yenyewe. Najua Sandra alikuonyesha. Najua ulikuwa unajua hata kama umeileta leo. Ni nini ilikuwa iwasaidie? Najua hii shamba ni eka ngapi mama? Umeangalia vizuri unajua ni eka ngapi?
Niliona ni eka 9.
Na unajua pesa ngapi iko hapa?
Hapo sijui ni pesa ngapi.
Mimi investment zangu natupa zote kwa shamba. Hii natumia kama backup. Unajua pesa ngapi iko hapa?
Sina habari.
Hapa unajua ni 7 million iko hapa, backup savings. Wewe Sandra mwenyewe familia yenu kichote ikiangamia. Unajua nani hii ingesaidia wapi? Haya. Hawa watoto wenye niliwapeleka shuleni, ule mwenye ako high school na ule mwenye alimaliza. Kama ningekuwa nimeinvest pesa yote kwa shamba, wangepata school fees wapi? Nieleze tu tafadhali. Najua leo nimekuja kwa upole.
Mimi naomba Omondi, mimi nimekuja, sijakuja kwa mambo mengi kijana yangu.
Nakueleza tu mimi si kwa ubaya.
Naomba tu msamaha, unisamee. Sasa hata nimerudisha kila kitu.
Nataka tu sawa.
Hawa watoto wawili sijui wataishi aje, sijui watasomaje.
Sasa itabidi mmejua sasa juu mimi nimenawa mkono.
Hapana, tafadhali tu, tafadhali, tafadhali Omondi.
Hapana. Hata upige magoti, hata uinue mkono, siwezi sikia.
Tafadhali tu. Daktari, tafadhali, tafadhali.
Siwezi.
Unajua mama, wacha nikuambie kitu.
Tafadhali Omondi. Hawa watoto wanakupenda. Tafadhali tu.
Sasa hii siwapendi, siwataki.
Tafadhali. Tafadhali.
Hapana, hakuna nataka.
Tenda tu wema uende zako.
Nilishatenda ndo naenda.
Nakuomba tu tafadhali.
Nilitenda ndio maana naenda.
Hawa watoto wawili wanakutambua.
Hapana, siwezi kubali.
Usibebe mabaya yangu uweke kwa watoto, hawana hatia.
Hapana. Mimi sina ubaya, nyinyi ndio mko na ubaya.
Watoto hawana hatia, hawa wawili hawana hatia.
Huyo Sandra pale unasema kuna stress ako hospitali.
Naomba tu tafadhali.
Aende aolewe na pasta.
Tafadhali tu, tafadhali.
Hapana, mimi mama tafadhali. Usinikaribie. Simama tu hapo.
Tafadhali.
Mimi sitaki kusikia.
Tafadhali, tafadhali.
Hapana. Sitaki kusikia.
Nimalizishie tu huyu wa high school Nimekopa pesa ya chama, nimekopa kila kitu.
Hapana. Kopa. Unaona vile ulikopa?
Nimekurudishia pesa zote.
Kopa tena upeleke mtoto wa high school.
Sina hata shilingi, hata sahi Sandra sijui nitatoa wapi pesa.
Tuona huyo mwingine ataingia university wapi?
Sijui nitatoa wapi pesa hata ya kutoa Sandra.
Unajua nilikuwa nimpeleke wapi university? Unajua nilikuwa nimpeleke wapi university?
Tafadhali naomba tu. Tafadhali tu naomba.
Hapana mama.
Naomba tafadhali.
Mimi kitu ile naweza kuambia, hii mambo yote ni wewe mwenyewe ulitaka. Na ulikuwa wakati ulikuwa unatenda haya mambo, ulikuwa unataka kuangamiza huyu kijana, kuchukua vitu zake zote. Mali yote mlikuwa mnataka kunyakua ili huyu kijana abaki bure. Na huyu kijana alikuwa amejitolea. Na unajua hata kama uko na utu na ule moyo, ungeona wakati pahali umetoka na pahali huyu kijana amewafikisha, amewatoa mbali sana.
Asante.
Daktari, Sandra alisema ni kama Omondi anazunguka na wanawake wengine.
Kwa gani?
Sasa tulikuwa tunahofia akienda ataanza kutuhangaisha.
Huyu kijana amekuwa tu mtu ambaye amejituma, ni kujituma kwa kazi kutafuta mali. Huyu kijana ni
Mimi mama, hata hiyo nyumba ya Nairobi naenda kuiuza, hiyo nyumba naenda kuuza, niwache niondoke kabisa, nirudi Nakuru.
Mi naomba tu tafadhali. Tafadhali.
Hapana.
Nimekurudishia kila kitu. Naomba tu, naomba.
Unajua kile nasikia moyoni?
Daktari tafadhali.
So kwa hivyo Madhe, unamaanisha kuna msaada ambao unataka kwa Omondi?
Mimi tu hawa watoto wawili wakisoma.
Hapana.
Hiyo tu, sina mambo ingine.
Vile ulikopa endelea kukopa hivyo wasome.
Si haki kusema ukweli, tafadhali. Tafadhali tu.
Mimi hata unyenyekee ulie damu.
So shida ni watoto kusoma ama kuna shida ingine?
Daktari, masomo ndio kitu ya muhimu kwa watoto.
Na nimesikia ukiguzia mambo ya Sandra eti hujui bili itatoka aje.
Ndio.
Mbona mambo ya Sandra usiongee na pasta kwa sababu mtoto na pasta na ni Madhe?
Asante.
Kwa saa hizi mimi tu shida yangu hawa watoto wawili.
Oh.
Hawa wawili tu kusoma kwao.
Kwa hivyo mwenyewe unaamini Sandra wako ni msherati?
Imebidi niamini.
Ni msherati?
Nimekubali.
Hata ukubali mama. Mimi hawa watoto wawili, wewe ndio utajua vile utawasomesha.
Ona, tafadhali tu, tafadhali tu Omondi, tafadhali. Tafadhali tu.
Mimi saa hii siwezi kusikiza, sitaki mambo mingi, sitaki.
Tafadhali tu, tafadhali tu. Nimerudi chini.
Hata urudi juu ama chini, mimi sitaki.
Daktari, naomba msamaha.
mimi mama, wakati unajua kitu ile ilinikasirisha na wewe ni kiburi ambayo ulinionyesha, na wewe ni mzazi. Unajua hii mambo yote, hii mambo yote ni wewe ndio umeharibia mtoto yako ndoa.
Naomba msamaha tafadhali Omondi.
Mimi hata kuona umepiga hivyo magoti na nikasirisha zaidi. Mimi
Unajua kitu
Niombe
hata
kama hiyo.
msamaha.
usinikaribie.
Naomba tu.
Msamaha omba Mungu wako. Na unaona watu hao wenye ulikuwa watu wenye ulikuwa unatumia kunifunga nayo macho.
Sikatai, hata nimeambia Mungu anisamee. Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Enda kwao. Hapana, mimi sitaki.
Tafadhali tu nisomeshe mtoto.
Kaa chini tu mama tuongee, kaa
Siwezi mimi.
Tafadhali, hapana, hapana, tafadhali tu
chini.
Keti chini, keti chini.
daktari. Tafadhali.
Hapana.
Kaa chini tuongee. Kaa chini,
Tafadhali tu.
Mimi sasa nimefika,
kaa chini.
Basi ule tu wa high school peke yake basi.
sitaki kusikia. Mimi sasa hii sitaki kitu yoyote. Hata wewe high school.
Wacha huyu wa university ajitafutie.
Vile ulikopa, zidi kukopa hivyo.
Hapana, sina pa kuangukia.
Chukua mkutano, fanya harambee, wewe ni mama wa chama.
Sina, sina, sina.
Si wewe ni mama wa chama?
Pesa zote nimetoa.
Umetoa?
Si uko na uko, si
Nimetoka kwa vyama zote.
Uko kwa, si uko kwa,
huyu hao watoto wako na baba.
Baba yao ni mlevi.
Si uko kwa, si uko kwa sako?
Mimi ndio kila kitu. Nimetoa.
Huyo baba yao mlevi pesa anatumia kunywa na pombe.
Pesa zote ona.
Itabidi umuombe. Ngoja, ngoja, acha niongee.
Pesa zote nimetoa.
Itabidi umemwombea aokoke, aache kukunywa, atume pesa kwa watoto.
Nimetoa pesa zote nimetoa. Nimetoa na nimekopa ndio nilipe madeni.
Hapana. Kopa tena.
Daktari tafadhali. Sina hata pa kukopa.
Na hao watoto si ndio niko nauliza ako na si baba yao wako.
Ni mlevi, mimi ndio kila kitu.
Muombe aache pombe, hiyo pesa apeleke kwa watoto.
Hatambui na hajui ako na familia.
Na vile ulikuwa unafanya hii mambo, wewe ulikuwa unajua matokeo yake ni gani? Unajua wakati
Sikujua itafikia mahali penye tumefikia.
na kama mimi singetokea labda hii ingekuwa namna gani?
Naomba msamaha, kila jambo huwa na sababu.
Najua nimetaka tu ujibu hiyo swali. Kama labda huyu kijana angenitafuta mimi singetokea, ingekuwa namna gani?
Nimesema daktari, kila jambo huwa na sababu.
Jibu tu swali.
Naomba tu msamaha.
Hujanijibu vile nimekuuliza mama.
Nimekujibu daktari, ingine hata ni ngumu. Nimeshindwa, sijielewi, sijitambui, nimechanganyikiwa.
Unajua sasa kama hii vitu ambayo unafanya mama, mimi wacha nikuambie tu ukweli leo wazi. Huko mahali pahali huwa unaenda huko, hawa watu wanakupotezea muda bure. Hawa watu wanakupotezea muda. Hii mambo ya uchawi hii wachana nayo, hii
Nimefunguka macho daktari.
Warudi huko, wafanye uchawi yao, watoto waendelee na shule.
mambo ya kufunga watu.
Daktari, mimi naomba tu.
Unajua hii vitu wakati unaenda mahali, hii vitu inakurudia wewe kwa boma yako, ndio unaona boma iendelei, watoto wanachanganyikiwa na unafunga mambo yako. Unajua wakati unatendea mtu mabaya, ni wewe unapanda, inarudi kwako wewe mwenyewe mama.
Mimi nimeomba tu msamaha tafadhali.
Najua hii msamaha
Omondi anisomeshe tu ya wa high school.
Siwezi na siwezi.
hii msamaha mama, wacha nikuambie, hii msamaha inakubalika, lakini inalingana ni wakati gani. Ingekuwa kabla hii mambo ijatokea, Hata ukisema umeomba msamaha hapo inaeleweka, lakini wakati mambo yako yote,
Kwa hivyo daktari, hata wewe unakataa mtoto wangu asisomeshwe.
maovu yako yote, unajua hii mambo yote ni wewe mwenyewe umejitakia.
Si mlienda Kakamega, mkaenda kwa mlima.
Na Omondi, naomba tu msamaha.
Hapana. Pale pale ulienda tu hivyo vile ulienda tu Kakamega, enda tu uombe watoto warudi shule.
Naomba tu msamaha tafadhali, tafadhali. Tafadhali naomba msamaha.
Mimi hata upige magoti ulie damu, mimi siwezi.
Sasa sasa hii mama ndio unajua umefanya makosa. Hii wakati ingine yote hii haukuwa unajua kama ni makosa unafanya.
Kama si daktari kureveal hizi vitu zote, mngeendelea tu ni mambo yenu ya Kakamega.
Ndio mimi nimemuuliza hiyo swali, kama mimi singetokea
Hapana, Mungu huwa na sababu, daktari, Mungu huwa na sababu.
Mungu mgani?
ingekuwa namna gani?
Mungu mgani?
Mungu ana sababu kwa nini tumefikia hapa.
Mungu mgani? Anieleze tu Mungu mgani?
Omondi, kubali tu, huyo Mungu ndiye amekunasua kwa hiyo mitego.
Siwezi kubali. Ni Mungu amenitoa pale nilikuwa.
Tafadhali tu tusameheane tu,
Hapana, mimi siwezi kubali.
Sasa wewe unataka namna gani kwa ufupi?
tusameheane.
Unataka huyu kijana akusamee, ndoa ya msichana yako iendelee?
Mi nilikuwa naomba anisamee kwa yenye nimemtendea na asamee msichana wangu na warudiane.
Lakini sasa maadai hiyo mimba itafanyika namna gani? Uko sure atakaa na amani kweli hata akisema narudiana saa hizi? Juu mimba ni ya pasta, sio yake.
Sasa hata si
Aende kwa pasta.
Omondi, samee tu, samee tu,
Sandra aende kwa pasta. Nasikiza. Alafu msaada ukitaka muende kwa pasta, mtapata msaada yenu.
msamee tu. Hata kwa Biblia kuna nabii alikuwa na mke ambaye alikuwa msherati, lakini waliishi na yeye.
Hapana. Sasa hii ndio unajua Biblia. Unasikia sasa ndio anaongea story ya Biblia.
Msamee tu, msamee tafadhali, msamee tafadhali, msamee tafadhali, msamee, msamee tu daktari.
Wakati tulikuwa tunaongea ile siku, hamkuwa mnataja hata kitu yote ya Biblia. Hamkuwa hata mnataka kitu yoyote.
Hata kama ni wewe mama, hii mambo yote wewe jiweke kwa kiatu ya huyu kijana. Hii mambo yote ambayo imetokea, alafu mwishowe hii umeona maovu yote ya watu na mpaka huyu msichana amebeba mimba ya pasta na wewe unataka warudiane. Hiyo hata kama ni wewe unaweza kubali kitu kama hiyo?
Naomba tu msamaha
Ma'am,
Ujibu tu hiyo swali.
kwa niaba ya Sandra, nasema tu msamee.
kukusamea nimekusamea. Nimewasamea vizuri tena kwa sababu mimi na roho safi.
Basi naomba tu basi nisomeshe mtoto wangu, nisomeshe tu huyu mmoja wa high school tafadhali, nisomeshe tu ule wa high school.
Lakini kurudiana na Sandra siwezi, hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watoto wewe ndio unajua vile utawasomesha.
Wewe ndio ulikuwa tegemeo langu Omondi, nilikuwa naomba tegemeo, wewe ndio ulikuwa tegemeo,
Ulikuwa unataka msamaha, nimekusamehea. Sandra umekuja kwa binafsi yake, nimemsamehea.
wewe ndio ulikuwa tegemeo kwa familia yangu.
Pastor sasa ndio tegemeo sasa.
Hapana, mimi nilijua ni mchungaji daktari, si kujua walikuwa na mahusiano.
Ni pastor sasa.
Lakini maadhini nilikuwa naona kama mlikuwa mnajuana na pasta sana kiundani. Ina
Kiundani ilikuwa ile alikuja tu tukawa marafiki na akakuwa mhubiri. Sasa unajua unamweka kwa mwili ukijua anahubiri.
Sasa inakuwaje saa hizi muamini kwamba hawezi kusaidia? Si atakusaidia tu bado ukiongea na yeye.
Kuna kitu mama asemi.
Omondi ndio nilikuwa natambua.
Binai, kuna kitu watu waambie kuhusu yeye na kuhusu ushirika wao, alikuwa anaona hapa hivyo ikitendeka hapo Pastor Sandra nini, kuna kitu hapa katikati hatuelezi na alikuwa anajua.
Sikujua. Sikujua Omondi, ningekuambia. Tafadhali tu niangalilieni tu maslahi ya mtoto wangu.
Hukujua namna gani na hii vitu ikichukuliwa ukileta kwako, mbona hukumwambia? Sababu
Hii mali ndio nilikuwa naweka vizuri.
hiyo ni kuweka wakati ulikuwa umenyamazia hii vitu yote.
Mimi naye kusamea na nimekusamea lakini
Sasa unajua Madhe angekuwa anataka kusamehewa mara ya kwanza akikuja, wakikuja wakianza hii kesi ni watu angepeleka hii kesi haraka na mambo ikakuwa sawa, lakini Madhe alikuja mkakaza kesi, mkakaza, mnatusi
Unajua ni
imagine.
Omondi, mnafanya aje Omondi.
Binai, mimi ile kitu nilifanya nifanyie hivyo Omondi, niliambiwa ako na wanawake wengi. Na sasa hiyo ndio ilifanya nikaona wacha niende juu akishaangukia wanawake wengi atasahau familia yake. Na mnajua tu saa hizi mtu Sandra alinieleza.
Nani alikuambia maneno?
Si Sandra alikuwa nabii, alikuwa tu
Na Sandra alikuwa anajua aje hii maneno? Kwa sababu hii maneno hata tukiconfirm na daktari.
Alisema amekuwa akiona hata messages akiangalia anaona kuna watu wanaongea na yeye.
Unajua mimi acha nikwambie Maade, simu ya Umoshi, by the way mi watu mtanisamea, mafans wangu mtanisamea kwa sababu hiyo siku simu ya Omondi niliangalia baada ya Omondi kufukuza bibi yake, kufukuza Sandra na pasta kwa boma. Yule aliotoka kwa gate hivi, mimi nilichunguza simu ya Omondi.
Ndio.
Hakuna message nilipata, na sasa yeye ingekuwa ati alikuwa anajua so amekuja kama amedelete, hapana. Nilijaribu kuchunguza. Kando na hivyo tuko hapa na daktari msema kweli. Anaweza kuambia kama huyu jamaa alikuwa mtu wa kuperuza maji.
Sasa mimi Sandra aliniambia na nikaona kutetea lazima nijue vile
Daktari, ilikuwa hivyo kweli?
Unajua hawa watu wanatafuta tu ile excuse ya
nita. Wamama wengine ndio waliniambia.
Excuse, wanajaribu kuwa
kujishikilia.
Hapana daktari,
defensive.
Najua wanataka tu kuweka huyu kijana pia naye apatikane kwa makosa ndio ili wafanane.
mimi Sandra aliniambia. Ona daktari, daktari. Sandra alinieleza na vile alinieleza nikaongea na rafiki yangu. Akaniambia nikitaka vizuri anipeleke mahali. Ndio Omondi macho zifunge Pate mtoto nje.
Unaona sasa kama wewe mzazi wewe ndio ulikosa jamani Mama Sandra.
Sasa unajua ilikuwa ile uchungu wa mwana. Sasa unaona, unajua mi baba ya Sandra amenihangaisha sana.
Uchungu wa
Hata ndio tufike penye tumefika, mimi ningekuwa mbali. Lakini juu ya kuzunguka zunguka wanawake wengi, familia huku na huko. Ikawa sasa tumebakia hivyo. Sasa vile Sandra aliniambia, nilisikia uchungu. Na nikaona, nikaambia Sandra kuja twende mahali. Ndio Omondi asizae mtoto nje na ndio asipendwe na wanawake. Tukaona wacha tufunge.
Mimi nikuulize swali madhe. Hiyo maneno ikifanyika Sandra kama amekuletea hizo complaints, ulikuwa umekuja kama umeconsult na nani na Omondi kuhusu hizo
Hakuniambia kitu yoyote.
Hapana.
vitu ndio ukachukua step yenye ulichukua?
Sasa niliona tu tujitetee mapema kabla wakati ufike.
Okay. Sawa sawa, keti tu kwa kiti tafadhali.
Lakini Omondi tafadhali.
Nimekusamea.
Tafadhali tu.
Ah, mam, mamake nimekusamehea.
Mtoto wangu ako kwa nyumba. Nimelipa pesa zako zote. Hata saa hii mtoto alikuwa amefukuzwa ako kwa nyumba.
Ni sawa, nimekusamehea.
Tafadhalini.
Si ulikuwa unataka msamaha?
Tafadhalini. Tafadhali.
Wewe utajua vile watoto wataenda shule.
Kama umenisamehe hata utanilipia fee tu ya term moja nijipange.
Siwezi. Nimeshanawa, mimi narudi Nakuru.
Hapana, naomba tu.
Mambo yenu yote nimekatiza hivyo na hivyo nimenawa.
Hata mtoto wangu alikuwa anaomba akutafute, akusalimie tu, akuombe msamaha.
Mimi sina.
Tafadhali.
Hapana.
Tafadhali Omondi.
Msamaha nimekusamea.
Daktari, tafadhali daktari.
Lakini mimi
Mimi mama, mimi sina shida. Mimi kama umeamua kurekebika, unajua mimi
Naomba tuongea na Omondi, anilipie tu hiyo ya high school peke yake. Kila kitu nimerudisha, nimekopa madeni.
hiyo unaongea na huyo kijana mwenyewe.
Nimeuza chochote chenye naweza kuwa nacho.
na bado hujakopa.
Nimeuza vitu zote za nyumba.
Bado hujamaliza kukopa mama.
Ndio pesa yako itoshe. Tafadhali.
Wewe unaona huko kwa mlima, rudini tuko kwa mlima, muombe huo Mungu wenu huyo Kakamega huyo, muombe huo Mungu wenu awapatie pesa yenu ama awapatie pesa ya kuendeleza mambo ya Sandra na pasta wake, ama vile watoto wako wako shuleni, huyu mwenye amemaliza shuleni pia, hivyo tutakusaidia.
Sina chochote hata kidogo. Huko sitarudi. Daktari, ongea na yeye.
Yes. Kaa tu chini mama, kaa chini.
Kaa tu chini mama.
Kaa chini.
Mambo itakuwa sawa.
Unajua hii mambo ni wewe mwenyewe ulijitakia, na wanasema mwiba wa kujidunga, hii ni wewe mwenyewe ulijitakia, sababu hata mimi siwezi kuonea huruma. Mimi hapo siwezi kuonea huruma hata kidogo mama. Hii ni mambo ambayo ulikuwa unafanya ukijua, na wakati unafanya kitu lazima uone mbele madhara yake, ikinipata nitakuwa nimejipanga aje. Wewe ulikuwa umejipanga aje?
Sikuwa nimejipanga kwa vyovyote. Sina chochote daktari.
Na hizi vitu, hii pesa, vitu mingi hizi ambayo walikuwa wanakuletea huyu msichana anaiba, mlikuwa mnafanyia nini ama mmejiendeleza kwa kitu gani?
Mpaka hiyo nyumba yenu nikawatengenezea.
Chochote chenye tumekuwa nacho kiko kwa jina ya Omondi. Yeye alikuwa anatusaidia tu. Mi naomba tu tafadhali. Omondi nisomeshe watoto wawili tu.
Omba huyo Mungu wako wa Kakamega.
Okay, ni sawa sawa. So guys, hapa mambo iko hivyo, vitu za Omondi naona mama Sandra amerudisha zenye zilikuwa hata zenye si hatukuwa tunajua kama zilichukuliwa. Omondi mwenyewe pia hakuwa anajua kama zilichukuliwa. Wanasema ni madawa ilimchanganya kidogo kichwa, angejua kama kitu haiko ama haiko. But tunashukuru Mungu zimepatikana. Nadhani mambo itakuwa sawa sasa, si ndio?